Makosa manne ambayo wanaume tunayafanya tukiwa kwenye mahusiano na wanawake, au pale unapoenda kumapproach mwanamke. Wanaume wengi tunaangukia katika haya majaribu ya kufanya haya makosa. Kosa la kwanza ni pale unapomsifia mwanamke wakati hujamaanisha. Ni kweli wanawake wanapenda kusifiwa kwa sababu kati ya sifa za wanawake ni uzuri. Wanawake huwa wanapenda mwanaume ambaye ana appreciate uzuri aliokuwa nao. Hiyo ipo kwa wanawake. Wanawake wanapendezwa sana na hiyo kitu. Anapofanya kitu fulani, yani anapenda unotice au yani uweze kuona uzuri wake, uweze kumuona yeye kama yeye na kuvutiwa na yeye kama yeye. Sasa kwenye hiki kitu wanaume wengi, kwa sababu tunajua hii hali, unajikuta unaenda kumsifia mwanamke kwa kutaka kumfurahisha au kumsifia, lakini sio genuine. Ni kama unajua kwa sababu mwanamke anapenda kusifiwa au kuambiwa ni mzuri, basi nikimwambia mzuri itakuwa ni kama tiketi ya kumrubuni, lakini unakuwa hujamaanisha. Mwanamke anaweza akakukamata kirahisi kwa sababu wanawake wanaishi kwenye hisia. Kwa katika hisia zake anaweza akakuangalia unavyomsifia, afa akajua kabisa hii sifa si ya kweli. Ndio maana unaweza kukuta mwanamke unamsifia, bwana wewe mzuri, yeah, okay, au ukamwona haipokei vizuri, alafu akaja mtu mwingine akamsifia, ukaona mwanamke anaipokea vizuri, yani mpaka usiku analala akumbuka, hey, jamaa aliniambia kitu fulani, kwa sababu ile ya yule jamaa inakuwa iko genuine, lakini hiyo ya kwako ni ya uongo. Yani unamsifia tu kawaida tu, kwa mfano unamwambia wewe mzuri au una sura nzuri au yani hujamaanisha. Msifie mwanamke kwa kumaanisha. Kama hujakiona cha kumsifia, ni bora ukae kimya, uongee naye tu vitu vingine vya kawaida. Mwanamke anaweza akawa mzuri sana, lakini ukamsifia kitu kingine tofauti ambacho yeye akaona kabisa huyu jamaa hiki kitu kweli kimemgusa. Mfano, unaweza kukutana na mwanamke mzuri ukamsifia, labda mkawa mnaongea naye ukamsifia ukamwambia, napenda uko sharp kuelewa mambo. Sasa hiyo sifa ni sifa ambayo kweli kama ni kweli namgusa, hiyo ni sifa kubwa sana. Hiyo mwanamke anaweza akaipokea vizuri kuliko ukimwambia tu labda geresha tu kwamba nimependa shape yako, lakini hujamaanisha kutoka moyoni. Umemwambia tu ili mradi umfurahishe, umemwambia tu ili mradi ajisikie vizuri, yani ili mradi ubuy time, ununue muda wa kuongea naye. Anajua kabisa kwamba huyu jamaa hajamaanisha, na inamkera. Yani inakuwa ni kama vile umetoa mbwewe badala ya kumsifia au umetoa gesi, inakuwa ni kero. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana wanaume tunabidi tuangalie. Msifie mwanamke kile kitu ambacho umemaanisha. Ni kama labda umemkuta mahali mwanamke unataka kwenda kumtongoza, usitafute gia kuingilia kwa kumsifia kitu ambacho si kweli. Au umemwona amekaa tu sehemu labda, au amekupa ishara kwamba anataka kutongozwa, unaenda unafika pale unaanza kumsifia, I say nimevutiwa labda na kitu fulani, wakati hujavutiwa nacho. Mwanamke anahisi kabisa kwamba umemdanganya, hujamaanisha hicho unachokisema. Anawezekana kweli akawa ni mzuri wa hicho kitu, lakini hakijakugusa hivyo, sio genuine. Namba mbili ambalo wanaume tunalifanya ni pale unapoingia kwenye mahusiano na mwanamke unayempenda sana, unakuwa na spidi mno, spidi isiyokuwa ya kawaida. Yaani unakuwa na pressure, simu unakaa nayo kama radio call. Mwanamke akituma tu message hapo hapo ushajibu kama umeme, akipiga ushapokea hapo hapo. Unaweza ukahisi unafanya vizuri kwa sababu muda huo hisia ndo zinakuwa zinakusukuma ufanye hayo mambo, lakini kwa mwanamke unapoteza mvuto. Mwanamke anatamani kujua kwamba una maisha mengine zaidi yake. Mwanamke ndo anatakiwa awe na hiyo hali kwamba ukimtumia message anakujibu kama umeme, lakini sio wewe. Sasa jinsi ya kuzuia, jitahidi pale unapoingia kwenye mahusiano na mwanamke unayempenda sana au ndo umemtongoza amekukubalia, jitahidi kufanya mambo yako kwa kuweka magap gap. Kama amekutumia message maybe, then baadaye utakuwa na kazi nyingine hutaweza kuishika hiyo simu, basi mjibu kwa haraka. Ila kama ulikuwa unafanya vitu vingine, endelea kuvifanya, usistopishe. Yani ukawa umefanya shughuli zako, simu iko hapa mkononi, unafanya shughuli za simu, no. Hilo ni kosa. Unaweza kuona kama unafanya kwa wema, lakini kwa mwanamke ukapoteza mvuto. Patatu, na kujaribu kufanya vitu kumrubuni.
Bila wewe mwenyewe kuvipenda. Mwanamke anaweza kwambia labda mimi napenda kitu fulani na wewe unajifanya naona kipenda, na mimi eti napenda, ila unajaribu kuvifanya hivyo vitu ili umshawishi kuwa na wewe, lakini kutoka moyoni mwako unakuwa huvipendi kuvifanya. Hiki kitu sio kizuri. Yaani wewe kama upendi kitu fulani, kuwa mkweli, sipendi kitu fulani. Unaona? Unapokuwa naye kwenye, mnafanya naye maongezi, usiwe na pressure mno, unaongea kama cherehani. Yaani unaona kabisa, sometimes unaweza kukuta labda mmetoka ile mtoko wenu wa kwanza, mmeenda naye labda sehemu, mnapiga naye story, kuna muda story zinakatika, kunakuwa na ukimya. Sasa wewe unaweza kuwa unaongea ili mradi kuziba ule ukimya, yani kile unachokiongea hukimaanishi, yani unajaribu kutoka kwenye frame yako, unajaribu kwenda kumpendeza mwanamke, kufanya kitu ambacho hujadhamiria wewe mwenyewe kukifanya. Kama kuna ukimya, piga kimya. Kuwa kimya ni jambo la kawaida, lakini usihangaike kufanya vitu ili kumrubuni mwanamke ambapo hivyo vitu wewe mwenyewe huvipendi. Labda kama unajifanya unaenda kumsindikiza au unaenda kumpokea sehemu fulani, lakini moyoni mwako unajua kabisa muda huu nitakiwa kwenda kufanya kitu kingine, ila ni kwa sababu tu ngoja nijisukumize nifanye ili nimfurahishe mwanamke. Namba 4, kosa ambalo tunalifanya ni kutomuonyesha mwanamke uhalisia wako. Unajaribu kuwa kitu ambacho mwanamke unaamini kwamba kitamvutia, lakini sio wewe ulivyo. Unapoenda kumapproach mwanamke, watu wengi sana naona wana hiyo shida, hata wanapokuja kuniomba ushauri naona kabisa shida kubwa ilikuwa ni hiyo. Yaani ulipoenda kumtongoza mwanamke siku ya kwanza, hukumuonyeshea uhalisia wako, ulivaa uhusika ambao sio wa kwako. Kwa mwanamke ame fall in love au ameingia kupenda kitu ambacho wewe si hauko hivyo. Mwanamke akikukataa haimaanishi kwamba wewe ni mbaya, ni hajaendana na wewe. Sasa usijaribu kumshauri, usijaribu kuwa kitu kingine ambacho wewe sio ili umvutie. Hapana. Unaweza ukawa handsome, ukawa umekamilika, una kila kitu, lakini sio wanawake wote watakupenda. Kuna wanawake wengine hawatakukubali. Yaani ndio hivyo, iko hivyo. Sio kwamba una kasoro au una kasoro yoyote, lakini hauendani, huwezi kuendana na kila mwanamke. Kwa hiyo ni bora kuonyesha ile uhalisia wako ili mwanamke aangalie kwamba huyu mtu, je, nimependezwa naye? Akipendezwa na ule uhalisia wako, ni rahisi kudumu na wewe, lakini usiende ukabadilika ukawa kitu kingine ambacho wewe sio ili kumvutia mwanamke akupende. Baadaye sasa ukija, kwa sababu hutaweza kukaa kwenye hiyo frame ambayo ulionyesha kwa mwanamke, utakuwa unashindwa kuishi kwenye hiyo frame, utakuwa unakaa unarudi kwenye frame yako, unakaa sasa kurudi kwenye frame yako, mwanamke anaona kwamba nimependa kitu gani hichi, mbona sio huyu mtu ambaye nilidhani kwamba nampenda.